Katika training hii, uongozi bora na usimamizi mzuri katika mradi, nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho nimejifunza ni kuhusiana na namna bora ya kuboresha mifumo ambayo ipo kwenye CSO zetu. Tunaweza kuona kwamba tuna CSO ambazo zipo dormant. Unakuta CSO ina zaidi ya miaka 28, kuna CSO zina zaidi ya miaka 19, lakini maendeleo yake yamekuwa ni hafifu, yamekuwa ni duni katika kupata direct fund kutoka USAID kwa sababu tu mifumo ambayo ipo imekuwa haitekelezwi, haitumiki kama vile ambavyo imepangwa. Mara nyingi unaweza ukawa unafanya vitu vichache ambavyo ama vitu vidogo ambavyo pasipo kujua, pasipo kuelewa vina impact katika kumretain yule staff ambao yupo kwenye CSO yake, kitu ambacho kinaenda pia kuleta impact kwenye sustainability ya organization. Kwa hiyo tunaweza kuona katika training hii tumeweza kujifunza namna gani nzuri ya kufanya mawasiliano, lakini conflict resolution kati ya staff na staff, kati ya uongozi na uongozi. Lakini hii inaenda mbali zaidi. Kama mimi nikiwa manager, nina uwezo wa kushusha hii elimu niliyoipata kwa program officers ambao pia wanaweza wakasaidia kwa peer educators ambao wanatusaidia ngazi ya jamii, na hii itaweza kuonyesha sustainability ya organization zetu. Lakini mwisho wa siku lengo la FHI 360 na USAID ni kuhakikisha mashirika yanapata direct fund, na hatuwezi kupata direct fund kama hatukuweza kuweka mifumo ambayo ni imara, lakini pia kama hatutaweza kuzingatia yote ambayo tumefundishwa kwenye training hii. Training hii imekuwa ni nzuri na very exceptional kwa sababu imejumuisha wajumbe mbalimbali, kitu ambacho kwenye level ya CSO hatujakizoea kutoka kwenye miradi mingine. Tumeweza kuona wajumbe wa bodi kwa mara ya kwanza wakialikwa katika training na wakifundishwa vitu mbalimbali vinavyohusiana na uongozi bora. Hii inaenda kusaidia pia kufanya linkage kati ya accountability ya board of directors. Tunaweza kuona, tunatarajia kuona accountability kwenye zile general annual meetings, lakini tunatarajia kuona accountability zinakuwepo kati ya level ya program managers na executive director, na mwisho wa siku itatusaidia katika kukua kwa organization zetu. Na mimi binafsi niseme nitafanyia kazi haya yote, nitashusha ujumbe pia kwa wenzangu ambao hawajapatiwa training, and we believe kwamba ndani ya mwaka mmoja tuna uwezo mkubwa na capacity kubwa ya kupata direct fund kutoka USAID.
Kwanza ni washukuru sana FHI 360 kwa kuona umuhimu wa kualika board members, kwa sababu ni sehemu chache au mashirika machache yanaweza akafanya hivyo. Hivyo kwanza training hii ya governance and leadership imetusaidia kujua zaidi majukumu yetu na tuna link vipi na hawa wakurugenzi katika asasi zetu ili kuweza kuboresha kwanza mahusiano, pili utendaji kazi ambao unaweza ukafanya shirika liweze kuendelea zaidi.
Baadhi ya masomo tuliyoyapata ni masomo yanayohusu usimamizi wa fedha, na hili somo lilikuwa ni muhimu sana kwa sababu sio watu wote wanaofanya kazi katika mashirika ni wataalamu wa fedha. Kama tusipokuwa waangalifu na swala zima la rushwa, maana yake kutakuwa na hasara katika shirika. Tumeaswa kwamba tukiletewa malipo ya kusaini tusiwe na haraka sana. Kwa hiyo kuanzia sasa nitakuwa na hakiki kama kweli haya malipo yamefanyika, kwa sababu unaweza kusema wamelipa labda wafanyakazi ndani ya jamii kadhaa. Nitapenda kujiridhisha kama ni kweli, kwa sababu naweza nikisha sign basi hela imeenda. Kwa hiyo kuna masuala ya ku verify hayo malipo, kama ikibidi hata naweza nikampigia simu mojawapo, ili hata wale wanaoandaa malipo wajue kwamba mimi kama mkurugenzi ambaye ni mweka sahihi sipitishi tu kwa haraka.
Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo ni partners wetu ili yaweze kuimarika na yaweze kusimamia vizuri miradi na shughuli zao kwa ujumla ambazo ni kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali hasa za masuala ya HIV and AIDS kule katika jamii. Tumekuwa na mradi huu sasa ni takriban miaka miwili na nusu kwenda watatu, na tumekuwa tukitekeleza shughuli zetu kwa mafanikio makubwa, na leo hivi sasa tuko katika hatua mojawapo ya kujengea uwezo mashirika yetu haya ambayo tunafanya nayo kazi, ambao wao wako moja kwa moja kule kwenye jamii. Kabla ya kuanza shughuli hii tulifanya kitu kimoja kinaitwa readiness review. Hii readiness review ni kama Kutafiti au kuassess ili tuweze kujua mashirika haya yana uimara maeneo gani katika kusimamia miradi yao, maeneo gani yana mapungufu na maeneo yapi yanahitaji hasa tuweze kuyasaidia ili waweze kuimarika zaidi na kuhakikisha kwamba wanasimamia zile shughuli zao kwa ujumla. Kwa hivyo tulifanya readiness review na tukaja na information nzuri kabisa ambayo ilituwezesha sisi kupanga mpango mkakati na tukaanza utekelezaji. Tulivyoanza kufanya utekelezaji, tulianza kwanza kuwafundisha na wale watekelezaji wa masuala ya finance, ambayo hiyo training ilikuwa inaitwa Financial Management Training. Na hii ilienda sambamba na kuhakikisha kwamba tunawekea wanaita modern equipment za kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri zile fedha zao.
Hazla Omar, Daily News Digital.